Kama unataka kuanza biashara mwaka huu wa 2026, usifanye makosa haya hapa matano. Ili kuanza biashara ni lazima uanze kwa kununua brandi ambazo tayari zinajulikana, tayari watu wanazifahamu, tayari watu wanazitafuta mtandaoni. Kwa hiyo sasa leo nimekuandalia brandi tano ambazo unapaswa kuanza nazo biashara ambazo zinahitajika sana na watu. Brandi ya kwanza ni hii hapa ya CeraVe. Yes, kuanzia cleanser yake, moisturizer yake, treatment zake zote. Hii ni brandi ambayo ni ya kitabibu zaidi ambayo madaktari wengi wanawashauri watumiaji au watu wagonjwa wa ngozi. Kama una tatizo lolote ile kama lile la pumu ya ngozi, ngozi yako ni kavu sana au una kinga yako ya ngozi imepungua, hii ndio brandi sahihi ambayo madaktari wengi wana washauri wateja wao. Kwa hiyo ni brandi ambayo inauzika sana, yes, na ni uhakika kuiuza. Brandi yetu ya pili ni Anua. Hii ni brandi ambayo kwa ajili ya mtu ambaye ana tatizo la chunusi, chunusi zile ambazo ni mbichi, na pia ni mtu ambaye ngozi yake ni sensitive, yani ngozi yake akipaka chochote kile inaharibika. Kwa hiyo hii hapa inamkubali mtu mwenye ngozi yoyote, ni laini, simple na inatibu chunusi. Brand yetu ya tatu ni hii hapa Centella. Hii ni brandi ambayo inapendwa kwa ajili ya mtu ambaye amepatwa na makovu, yani labda alitibu chunusi amebakiwa na mabaka, basi Centella kuanzia cleanser yake, yani formula yake yote imeandaliwa kwa ajili ya mtu ambaye anahitaji kurudisha ngozi yake katika hali ya uhalisia, sio kujichubua, hapana, kurudi kwenye hali ya uhalisia. Yes, brand yetu ya tatu ni Medicube. Jamani, hii brand ni kubwa sana duniani. Yes, na inapendwa sana kwa mtu ambaye ana matatizo ya wekundu kwenye macho, ana matobotobo kwenye ngozi yake. Kwa hiyo brand ya Medicube kuanzia cleanser zake, kuanzia hizi toner pad zake, kuna sunscreen, kuna moisturizer, zote hizi ni brand ambazo ni product ambazo wamezispecialize zaidi kwenye kuondoa wekundu, kuondoa matobotobo usoni. Brand yetu ya tano ni hii hapa tunaita Seoul. Jamani, hii hapa ni wa Korea, wamewekeza zaidi kwa mtu ambaye anataka kung'aa, kwa mtu ambaye anataka kupunguza uzee. So kama una miaka 40 na kuendelea, hata kuanzia miaka 30, basi hii ni brandi nzuri ya kutumia kama umeshaanza kutokea na zile mistari mistari ya uzee, basi brandi hii wamewekeza zaidi kwa ajili ya kung'arisha ngozi yako. Yes, kuanzia product yake ya cleanser mpaka sunscreen zake, retinol za kutosha. Kwa hiyo ni vitu vya kung'arisha na pia kuondoa michirizi. Hawa ndo best zaidi. Jamani, funga kazi hii hapa, hii inaitwa Dr. Melasin. Kama una weusi ambao umeshindikana, yes, hakikisha unatumia hii Dr. Melasin. Yes, hii Dr. Melasin ina cleanser zake, ina hizi cream zake, eye cream zake, ina serum ambazo paka zinafanya peeling guys. Yes, ni special kwa ajili ya kutibu madoa yaliyoshindikana, weusi ulioshindikana popote pale, yes, ulipo. Unatona ambao kwa wale watu ambao wana zile large pore kwenye uso wao, wana vitobo vitobo, wana zile nini part kwenye uso nyeusi zile. Jamani, hii hapa ni special kwa ajili hiyo hapo. So wakati unafikiria kuanza hii biashara yako ya vipodozi, hakikisha kwamba unaangalia bidhaa ambazo tayari watu wanaziuza, tayari watu wanazifahamu, tayari wateja wanazitaka. Usije na brandi yako mpya wakati bado hauna wateja. Ni kazi sana wewe kukua kiuchumi au kukuza kipato chako. So tuko hapa kwa ajili yako, yes, kwa ajili ya wewe ambaye unatamani kuanza biashara. BioLush ni kwa ajili ya watu wote ambao wanatamani kufanya biashara, watu wote wanatamani kununua mzigo kwa bei nafuu. Kwa hiyo tutakusaidia kupata brand hizi zote original kwa bei nafuu, yani kwa bei ya juu. Na tuambie tu mtaji wako kwa namba za WhatsApp hizo hapo, nasi tuko kwa ajili ya kukuhudumia wewe mteja wangu.